Ari Kibishi Maridadi apozi tena pozi kibisha. Karibu sana ndugu mpendwa kwenye chaneli yako nzuri kabisa ya DMENDTV. Kipindi hewani Ari Kibishi Maridadi, basi ni profaili atuweze kufahamu moja kati ya maisha ya stari mkubwa ama mtu ambaye basi anafanya vizuri zaidi, naye anafahamika kwa majina ya Regina Daniels. Huyu ni msanii ambaye ni maarufu zaidi katika tasnia ile ya uigizaji na anafanya poa zaidi kwa nchini Nigeria. Sasa kwa majina yake basi anafahamika zaidi kama Regina Daniels. Ni msanii ambaye basi anafanya filamu zake katika tasnia ama bodi kubwa ambayo basi inafahamika kama vile Nollywood actress ama tunasema Nollywood. Hili ni shirikisho kubwa ambalo linapatikana Nigeria ama tunasema linahusiana zaidi na uandaaji wa filamu ambazo zinaandaliwa basi na wasanii wa Nigeria. Lakini pia kuachana na hayo, yeye pia ni modo ama ni mtu ambaye basi anahusika zaidi na mazingira yale ya urembo. Tunaposema modo basi tunamaanisha ni mtu na ambaye anakuwa basi ni mlimbwende, lakini katika hali ya kuweza kuonyesha mwili wake kimavazi na mitindo tofauti. Huyo ndiye anayekuwa modo. Sasa Ari Kibishi Maridadi. Kuachana na hayo, pia huyu ni miongoni mwa wanawake ambao ni mabusiness woman ama tunasema ni watu ambao ni wafanyabiashara wazuri zaidi. Mimi mwenyewe nakumbuka nilishawahi kufanya naye biashara moja. Sema mimi kibongobongo nilikuwa naokota makopo naenda kuuza, ila yeye sasa yeye alikuwa anafanya ile biashara kubwa kubwa. Sasa Ari Kibishi Maridadi basi ni kitu na ambacho ni kikubwa zaidi kwa msanii huyu ambaye anafanya tasnia hii, lakini kuachana na hayo basi ameweza kuzaliwa tarehe 10 ya mwezi wa 10 mwaka 2000. Utaweza kuona kwamba ni mtoto mdogo kabisa. Huyu mimi ninamwita chali yangu. Sasa Ari Kibishi Maridadi na amezaliwa huko Lagos State, huko Nigeria. Sasa Ari Kibishi Maridadi, pozi tena pozi kibisha. Kuachana na hayo basi Regina Daniels kwa upande ule wa elimu yake basi ameweza kusoma shule ya msingi na sekondari sehemu ambayo inafahamika zaidi kama hometown ambako amezaliwa basi huko Lagos State, na ndiko ameweza kuchukua elimu yake, na mwisho wa siku alivyoweza kumaliza elimu ya shule ya msingi na sekondari basi akaweza kwenda sehemu ambayo inafahamika zaidi kama Igbinedion. Sasa Ari Kibishi Maridadi, basi hiyo ndio ilikuwa ni sehemu ambayo alichukua elimu yake ya masomo ya chuo kikuu ama university, napo ilikuwa ni mwaka 2018. Kwa hiyo ni kitu ambacho basi utaweza kuona kilikuwa ni kikubwa, na aliweza kusomea masuala mazima basi ya uandishi wa habari ama tunasema mass communication. Sasa Ari Kibishi Maridadi utaweza kuona imekaa poa tena vizuri zaidi. Kwa mwaka huu basi tunaweza tukasema Regina Daniels anaweza akawa na miaka 22 na ni miongoni mwa mastari ambao basi ni wakubwa zaidi na wana mtonyo mrefu, lakini pia ameweza kubahatika kuwa na mahusiano ambayo yenyewe pia ni makubwa zaidi, kwa sababu yuko na moja kati ya tajiri mkubwa ambaye anafahamika zaidi kama Ned Nwoko, na huyu ni miongoni mwa watu ambao basi wanaweza pia kuhusika katika masuala mazima ya kisiasa, lakini pia ni miongoni mwa watu ambao pia wamefanikiwa zaidi katika masuala mazima ya biashara, na ndoa yao iliweza kufanyika mwaka 2019. Sasa Ari Kibishi Maridadi ni kitu na ambacho utaweza kuona ya kwamba ni kitu ambacho ni kikubwa, lakini pia ni jambo ambalo ni la kipekee. Kuachana na hayo basi, huyu Ned Nwoko, tunaposema Regina Daniels ya kwamba ni mke wake, ni kwamba huyo anakwenda kuwa ni kama vile mke wa sita, kwa sababu pia alikwisha kuwa na wanawake wengine hapo nyuma, lakini huyu basi ni miongoni mwa mke ambaye tayari amekwisha pata naye mtoto ambaye anafahamika zaidi kama Munir Nwoko, ameweza kumpata na mwanadada huyu ambaye basi ni Regina Daniels. Kwa hiyo unaposema Ned Nwoko, tambua ya kwamba ni moja kati ya mtu ambaye ni mkubwa zaidi katika masuala mazima ya kibiashara, lakini pia ameweza kuwekeza zaidi, ni mfanyabiashara ambaye basi ni hatari zaidi, lakini pia Hata katika masuala mazima yale ya kisiasa basi yuko vizuri zaidi. Kuachana na hayo basi tuweze kuangalia upande ule wa movies ambazo baadhi Regina Daniels ameweza kuzifanya. Ameweza kufanya moja kati ya movie ambayo iliweza kutoka mwaka 2007 na alikuwa ana umri wa miaka 7. Hebu imagine ya kwamba ni kitoto kidogo kilikuwa kinacheza movie. Kwa hiyo ni kitu na ambacho basi utaweza kuona ustaa basi ameupatia mbali zaidi. Kuachana na hayo basi aliweza kuingia moja kwa moja kwenye Nollywood industry ama tunasema tasnia ile kubwa kabisa ya nchini Nigeria ya uigizaji wa filamu, na akaweza kufanya vizuri akiwa na umri huo mdogo wa miaka 7, na kitu ambacho basi kilikuwa ni kikubwa zaidi, na mwisho wa siku basi kiliweza kuendelezwa zaidi kwa sababu pia hata mama yake naye aliweza kuwa ni miongoni mwa waigizaji wa kike ambao pia wanatambulika na wanafanya vizuri. Kwa hiyo na mtoto naye akaweza kurithi, akaweza kuendelea pia. Lakini pia movie yake ya kwanza basi ilikuwa inaitwa Marriage of Sorrow. Hii ndio ilikuwa inatambulika kwa jina hilo. Lakini pia ni miongoni mwa movie ambayo iliweza kufanya vizuri zaidi na iliweza kupata mamilioni ya pesa ama iliweza kuearn thousand naira za huko Nigeria. Sasa Arkibishi Maridadi, lakini kuachana na hayo ni kitu ambacho kimezidi kumfanya awe basi ni miongoni mwa wasanii ambao walizidi kufanya poa kwa mwaka 2010, na hii ni baada basi ya kuweza kushiriki kwenye movie ambayo ilikuwa inaitwa Miracle Child ama mtoto wa maajabu. Sasa Arkibishi Maridadi pozi tena pozi kibisha. Kuachana na hayo basi Regina Daniels ni miongoni basi mwa wasanii ambao wameweza kucheza movie nyingi sana, mfano kama vile A Slave Girl, lakini pia kuna Plantain Girl, kuna Queen Rebecca, lakini pia kuna Stronger Than a God, lakini pia kuna Tears of Ojiugo, lakini pia kuna The So On. Utaweza kuona kwamba ni movie na ambazo ameweza kushiriki na ameweza kucheza Regina Daniels, na alianza akiwa mdogo. Nakumbuka hata mimi mwenyewe nilikwisha cheza naye movie ile ya So On, nikiweza kushiriki kama moja ya boy wake ama mwanaume wake. Niliweza kucheza kama mume wake. Arkibishi Maridadi. Basi atuweze kuachana na hiyo utani, tuweze kufahamu mengi kuhusiana na Regina Daniels. Sasa kuachana basi na masuala mazima ya kibiashara, uigizaji na vitu vingi ambavyo amekwisha vifanya kwenye tasnia. Licha ya hivyo basi ni miongoni mwa wasanii ambaye ana mtonyo mrefu ama tunasema ana pesa ndefu zaidi. Inakadiriwa kuweza kuwa na US dollars milioni 3. Haya ni mabilioni ya pesa, matrilioni ya pesa, ndugu mtazamaji na msikilizaji, pindi ambapo unaweza kusikia hela zikitajwa kwa US dollars alafu ni mamilioni. Sasa Arkibishi Maridadi pozi tena pozi kibisha. Licha ya hivyo basi akaweza kuja na foundation ama mfuko ambao uko kwa ajili ya kuweza kusaidia wale watu ambao pengine ni wahitaji, na ulikuwa unafahamika zaidi kama Regina Daniels Foundation. Ni kitu ambacho Arkibishi kimeweza kuwa ni kikubwa zaidi, lakini pia ni jambo ambalo ni zuri zaidi. Kwa hiyo ni jambo ambalo utaweza kuona amezidi kuwekeza, lakini pia amezidi kutia baraka zake kwa upande ule wa kusaidia wengine ambao hawajiwezi. Ni kitu na ambacho ni kikubwa. Hata we mwenyewe ukiweza kupata basi hebu fanya hivyo basi, na Mungu atazidi kukubariki na utazidi kuweza kuona mengi zaidi yakifunuka kwa upande wako. Sasa kuachana na hayo basi, Regina Daniels anapatikana pia katika mitandao mingine ya kijamii kama vile Instagram, lakini pia na mitandao mingine kama vile Facebook, lakini pia na Twitter na mitandao mingine mikubwa. Basi anapatikana kwa jina moja la Regina Daniels. Kwa hiyo ukihitaji kuweza kumfahamu kiundani zaidi, unaweza ukaenda kumtembelea kwenye peji zake hizo, lakini pia kwa machache na matukio ambayo alikwishawahi kufanya ama alikwishawahi kufanyiwa Regina Daniels yakaweza kuzua gumzo kubwa zaidi kwenye mitandao ya kijamii ni pale ambapo ilikuwa ni birthday, lakini pia kuna siku nyingine ilikuwa ni ya Christmas. Mume wake aliweza kumzawadia mamilions ya pesa. Hebu imagine kwamba unapewa labda milioni 500, na hii ni kama vile pongezi ya kuweza kuzaliwa ama tunasema ni uende ukale.
Tu bata kwa siku ile ya Christmas. Kwa hiyo hilo ni tukio ambalo nakumbuka lilikwisha wahi kufanyika na likazidi kuzua gumzo na akazidi kuweza kufahamika zaidi, ama tunasema kwa sababu kuna watu ambao wanapendaga ile masuala mazima ya umbea. Kwa hiyo ile umbea iliweza kukua na kusambaa zaidi, na mwisho wa siku ni kitu ambacho kilifanya azidi kufahamika zaidi ya kwamba Regina Daniel basi ayuko na bwana ambaye ana mtonyo mrefu ama ana pesa nyingi zaidi, na ni kitu na ambacho hata yeye mwenyewe alifunguka ya kwamba yeye mwenyewe pia amefurahi, lakini pia anapenda kuwa mahusianoni zaidi na mtu na ambayo inakuwa na mtonyo ama ina pesa mingi zaidi. Kwa hiyo na yeye pia anapenda pesa. Kwa hiyo msishangae hata kwa lile ambalo liliweza kutokea, kwa sababu hata na yeye mwenyewe alikwishawahi weka wazi ya kwamba yeye anapenda kudeti na mtu ambaye anakuwa na pesa. Mtu ambaye huna pesa hana pa kukupeleka. Sasa Arkibish Maridadi, basi niishie hapa, niseme asante zaidi kwenye kipindi hiki cha profile. Basi tumeweza kufanya vizuri kwa introduction, lakini pia tumeweza kuandalia vizuri kabisa. Nikushukuru, niseme asante na bye bye, tuweze kukutana tena na msanii mwingine ama artisti mwingine ambaye ni starring poa, ambaye atakuwa anafanya vizuri kwenye tasnia na ile game nzuri kabisa ya upande ule wa uigizaji, lakini pia inaweza ikawa ni wafanyabiashara, inaweza ikawa ni watu wa kisiasa, lakini pia inaweza ikawa ni watu ambao wanafanya burudani kwa njia ya mpira na watu wengine ambao wanafanya vizuri katika tasnia tofauti. Nikushukuru sana, niseme Arkibishi Maridadi, basi nikutakie kila la heri ana bye bye.
Kwa wakazi wa jiji la Dar es Salaam, sasa agiza mzigo wako na Manasa kwa nguo safi, pochi, urembo, diary vyenye ubora wa hali ya juu. Wanapatikana sasa kwa nambari 0714990550 au kwa nambari 0784964102. Mzigo unakufikia mpaka ulipo. Uaminifu ndiyo silaha yetu. Karibu sana ndugu mpendwa kwa huduma safi na Manasa. Manasa, huduma nzuri zenye ubora wa hali ya juu.